Ufahamu, mji wa kishetani na uchawi, uliojaa kila aina ya anasa duniani. Mwandaji ni Mpoki Buya Mwandagasia. Mhariri picha ni Delvis Kasalokianga. Mimi naitwa Ananias Edgar. Babylon ni neno ambalo sio geni katika masikio ya Wakushi wengi sana. Ni mji wenye historia za kipekee sana, japo ni mji uliokuwepo miaka mingi sana iliyopita na unaonekana kusahaulika kabisa. Umekuwa ni mji ambao ni chimbuko la mambo mengi ya hovyo na ajabu ambayo yapo mpaka hii leo. Ulikuwepo miaka mingi sana kabla ya ujio wa Biblia na kabla ya ujio wa Yesu na Mtume Muhammad. Ni mji ambao ulikuwa maarufu sana miaka 3000 kabla Kristo. Ulikuwa ni mji maarufu sana miaka ya nyuma kwa kuwa na mambo mengi kushangaza na mji ambao ulisifika sana. Ikiwa chini ya Hammurabi ambaye aliongoza kutoka mwaka 1792 mpaka mwaka 1750 kabla Kristo. Na baadaye ikiwa chini ya mtaalamu Nabopolassar, huyu aliongoza miaka 605 mpaka mwaka 56. Na baada ya kifo cha mfalme Nabopolassar, mji wa Babylon ukawa chini ya mtoto wake huyu aliitwa Nebuchadnezzar. Enzi za kiongozi Nebu, mji wa Babylon, watu wengi walitamani kwenda huko kuutazama mji huo. Maana huko pia ndiko kulikokuwa na bustani ambayo ilikuwa inaelea angani, ambapo wengi wanadai kwamba ni bustani ya mfalme aliyeamua kumjengea mchepuko wake kama zawadi. Babylon ndio eneo pekee ambalo ilisifika kwa kuwa na kila aina ya wachawi ambao walikuwa wanafanya maajabu. Waganga walikuwa wanaganga haswa, tofauti na sasa ambapo waganga wanakuzungusha mpaka unakufa na tatizo lako halijatatuliwa. Ndani ya Babylon kulikuwa na bustani inatembea angani, ambapo kuna taarifa pia zinazodai kwamba bustani hiyo ilikuwa ni agizo la mfalme Nebuchadnezzar. Aliwakusanya waganga wa Babylon na kuwaagiza wamjengee bustani angani special kwa ajili ya mke wake. Bustani iliyokuwa imesheheni mito, wanyama, ndege wenye sauti nzuri nzuri za kuvutia na miti yenye kupendeza. Hivi una habari kwamba zamani watu walikuwa wanaenda mwezini kutembea na siku hiyo hiyo wanarejea duniani? Lakini leo hii kwenda maazi ama mwezini mpaka tuwatumie NASA ama SpaceX. Mwaka 2019 huko Afrika Magharibi, kuna wachawi wamefanya mkutano mkubwa tena mchana kweupe kabisa. Kwa nini basi? Kwa sababu ni utamaduni wa mwanadamu tangu mwanzo. Babylon waliamini kwamba uchawi ni kama zawadi. Waliamini uchawi ndiyo nguzo yao kuu, na watu waliamini katika uchawi pamoja na miungu yao ambayo ilikuwa zaidi ya 200. Hivyo Babylon ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na mambo mengi ya kushangaza na ya kusikitisha sana, na wafalume wengi walitamani kuuvamia mji huo. Kama vile leo unavyosikia London miaka 1850 mpaka miaka 1940. Hii leo unaposikia London basi unasisimka mwili mzima. Ndivyo ilivyo mji wa Babylon kipindi hicho. Ulikuwa ni mji pia wenye nguvu kisiasa na ulikuwa ni mji ambao ulipendwa sana na wafalme, maana utakumbuka kwamba mfalme Cyrus alivamia Babylon akaufanya wake. Alexander Mkuu naye pia alivamia Babylon na akaufanya wake, na wengine wengi tu waliofuata hapo waliuvamia mji huo na kuufanya wao. Mji wa Babylon ulikuwa ni ngome kuu ya dunia nzima kwa wakati huo. Ulikuwa ni mji pekee ambao ulikuwa una uchumi mkubwa na teknolojia kubwa ukiachilia mbali uchawi pamoja na kuwa na kila aina za starehe. Mji huo ulisifika sana katika utawala wa Nebuchadnezzar.
Na baadaye alipokufa mfalme Neb, ndipo alimwachia kijiti mtoto wake Belshaza. Belshaza anasadikika kuwa ni mmoja wa wafalme ambao waliponda raha na raha zikawaponda vile vile. Alipenda sifa kalewa. Alicheza na watoto wa kike wakapita naye mbele. Alifuja mali za baba yake akakosa adabu akaharibu kila kitu. Belshaza aliwapenda wanawake wakapenda mali zake wakachukua na uhai wake. Belshaza aliishi kama yuko mbinguni. Alimaliza mali na kuharibu uchumi wa Babylon, maana aliishi kana kwamba hakuna kifo. Neno Belshazzar lina maana ya mlinde mfalme. Historia ya mji huu ni kwamba ulijaa maovu na mambo makubwa yote kutisha na kushangaza, ikiwemo ukahaba, uzinzi, uasherati. Hivyo vyote basi katika historia unaambiwa vilianzia Babylon. Ukahaba umetajwa sana katika vitabu vya dini, sana sana katika Biblia kwa upande wa Wakristo na pia hata katika Quran. Ukahaba ni moja ya biashara ambayo ilikuwepo tangu zamani sana, na walikuwepo makahaba wakubwa na maarufu sana ambao walikuwa wanapatikana katika majumba ya kifalme, lakini pia walikuwa wanapatikana hata katika mazingira ya kawaida. Ndio maana unaona ukahaba umetajwa sana katika vitabu vya dini. Mfalme wa kwanza kuwatetea makahaba na kuwapa haki zao za msingi alikuwa mfalme Hammurabi, kama kiongozi mkuu wa Babylon, mji wa shetani. Hivyo Babylon husimama kama jina la kahaba ambaye ametajwa katika Biblia. Mji wa Babylon unapewa sifa kibao kulingana na mji huo kuwa na historia ya ajabu pamoja na matukio ya hapa na pale. Tuachane na mauzauza ya Babylon. Turudi nyuma kidogo katika historia ya kale. Binadamu ametoka mbali sana tangu amefika hapa. Wanaposema hakuna jipya chini ya jua, basi tunapaswa kuelewa na kufanya utafiti. Kama moja ya mambo ya hovyo na ya kushangaza zaidi, basi ilikuwa ni pamoja na ushoga ambao ulianza miaka zaidi ya 7,000 iliyopita kulingana na Biblia. Ushoga huu ulikuja kuonekana mwanzo kabisa katika miji mikubwa miwili, ilikuwa katika nyakati za Rutu, nyakati za Sara na Abraham, mwanzo kabisa katika historia ya Wayahudi. Miji hii ilifahamika kama Sodoma na Gomora. Huko ndiko watu walifanya uzinzi na uasherati kinyume na maumbile. Haikuwa ajabu kwao bali ilikuwa ajabu kwa wageni ambao walikuwa wanaingia katika miji hiyo. Watu hawa itakumbukwa pia kulingana na Biblia, walitaka kulala na malaika pia kinyume na maumbile. Mambo haya yanapatikana katika kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa kwanza na pia Mwanzo 18 mstari wa 19. Lakini pia habari hizi zimezungumziwa katika hadithi kwenye kitabu cha Quran. Japo wapo wanaoamini kwamba miji hiyo ya Sodoma na Gomora haikuwahi kuwepo, bali ni hadithi tu za watu, lengo likiwa ni kuwatisha na kuwatia hofu watu waachane na uzinzi na ushetani, bali waishi katika maisha kumpendeza Mungu wao. Swali ni nani aliyemfundisha binadamu uzinzi na usherati? Twende tutakuja kujua baadaye katika kuangazia mambo ya Babylon. Kuna taarifa nyingi juu ya ushoga na uzinzi, na mambo mengi ya kushangaza na mengine yametajwa kwenye Biblia. Inasemekana na kusadikika kwamba malaika waovu ndiyo waliowafundisha binadamu washerati. Malaika hawa wanaitwa wana wa Mungu, ambao wametajwa katika kitabu cha Mwanzo. Ipo wazi kwamba kulingana na vitabu mbalimbali pamoja na Tanakh ama Mikra, mwanzo miaka ya nyuma malaika walipewa uhuru wa kuzunguka na kuangalia uumbaji wa Mungu. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba walikuwa wanazunguka zunguka na kwamba ambao ulimwenguni katika kutimiza majukumu yao. Hawa malaika kuna vitabu vinawaita malaika waovu, na katika kitabu cha Mwanzo wametajwa kama wana wa Mungu. Hata Waswahili huwa wanasema tamaa mbaya. Malaika katika kuangaza wakawatamani binadamu na kuamua kushuka duniani na kufanya nao uasherati. Kuanzia hapo ndipo uzinzi ulipoanzia. Na baada ya fallen angel hao kuzaa na binadamu, wakazaliwa viumbe vingine vya ajabu ambao walikuwa waharibifu na wenye akili nyingi kuliko binadamu wa kawaida. Na hawa ndiyo waliwafundisha binadamu ushenzi mwingi sana, Na watu hawa walifahamika kama Wanefili ama mijitu yenye maumbo makubwa yaliyokwenda hewani mfano wa nguzo ya umeme na zaidi yani. Walizaliana sana na walianza kuwa wengi katika uso wa dunia. Wanefili walipenda vurugu, Wanefili walipenda kuvamia na kupokonya. Hawakuwa na roho ya huruma kabisa. Walikuwa ni viumbe waharibifu sana. Hawakukaa na kutulia, walikosa busara na hekima. Walikuwa ni chukizo machoni pa Bwana, ndipo Mungu alipokuja kuwaangamiza wote. Mambo mengi kupita swala la ushoga ni swala nyeti tena katika unyeti wake. Na ni swala la muda mrefu sana kulingana na historia ya mwanadamu, kwa maana kwamba hata kabla ya ujio wa dini, watu walikuwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Mambo yalikuwa yanafanyika hapo Mashariki ya Kati, ambako ndiyo chimbuko la mambo mengi sana. Baada ya tabia hiyo kuwa kubwa katika miji miwili ya kale sana, yani Sodoma na Gomora, ndipo pale Mungu akatuma malaika wake na kuangamiza miji ile miwili kwa moto na kufutilia mbali kizazi kile. Wanasema binadamu huwa haishiwi mbinu baada ya miji ile miwili kuangamizwa. Ilidhaniwa kwamba ndio ulikuwa mwisho wa ushoga na maovu mengi. Kumbe baadaye ukaja kuibuka tena na hivyo kufanya mji wa Babylon kuwa kinara na kujaa ushenzi wa kila aina na ushetwani miaka 2300 kabla ya Kristo. Baada ya miaka mingi kupita, swala la ushoga lilikuwa linafanyika huko katika ngome za Ugiriki, lakini jambo hili lilikuwa linafanyika kwa siri sana, tena katika majumba makubwa ya kifalme. Ila kuna sheria zilitengenezwa pia kwamba mtu akipatikana anafanya tendo hilo ambalo kwa sasa linajulikana kama homosexual, basi adhabu yake ilikuwa ni kifo ama kunyongwa. Lakini adhabu hii ilitolewa kwa watu tabaka la chini, na hata baada ya utawala wa Ugiriki kupita, zilifuata tawala zingine kama Roman Empire. Hata huko pia mambo haya yalikuwepo kwa kiasi fulani na yalipigwa vita sana, ila yaliendelea kushamiri kadri siku zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma. Mwandaji ni Mpoki Buya Mwandagasia. Mwariri picha ni Delvis Kasalokianga. Mimi naitwa Ananias Edgar.